Yes, bana mwanamichezo, leo katika social media, katika vyombo mbalimbali vya kimichezo vimeripoti taarifa ya mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said akiwa miongoni mwa watu ambao wamealikwa kwenda kushiriki kwenye mkutano mkubwa ambao umekutanisha viongozi wakubwa barani Ulaya, European Club Association, kwa maana ya upande wa bara la Ulaya. Leo hii wamekutana kwa ajili ya kuzungumza, kwa ajili ya kujadili mambo makubwa kuhusu football ya dunia. Na sasa miongoni mwa watu ambao walikuwa ni waalikwa ni rais na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika Engineer Hersi Said. Wakati engineer akiwa miongoni mwa watu ambao wamefika kwenye mkutano huo, pia alikuwepo mwenyekiti wa klabu ya Tottenham Hotspur Daniel Levy, ambaye pia alikuwa ni mwaliko na miongoni mwa viongozi wakubwa duniani. Sababu kubwa za kuitwa kwa Engineer Hersi Said ni akili kubwa ambazo amekuwa nazo akiongoza soka la Tanzania kwenye kikosi cha Young Africans. Amekuwa miongoni mwa watu ambao wamevuna mafanikio makubwa kutoka Young Africans. Amekuwa miongoni mwa watu ambao wamekuwa chachu mafanikio ya mpira wa Afrika mpaka kuchaguliwa kuwa miongoni mwa viongozi bora barani Afrika. Naye ndiye anayeongoza shirikisho la mpira wa vilabu barani Afrika kwa maana ya African Club Association ACA. Lakini linapokuja suala la Ulaya, leo hii wamemkumbuka na kumualika kumfanya kuwa miongoni mwa viongozi ambao wameshiriki kujadili masuala makubwa ya kifootball duniani. Leo inatosha kusema kwamba zilikutana brain za football duniani, kwa maana viongozi wakubwa wa mpira kutoka bara la Ulaya ambao akiwemo mwenyekiti wao wa ECA, European Club Association, ambapo kwenye mwaliko huo engineer alipokea kutoka kwa rais wa klabu ya PSG bilionea Nasser Al-Khelaifi, ambaye pia ni rafiki wa karibu sana na Engineer Hersi Said. Haya ni mafanikio makubwa. Watanzania wanapaswa kujivunia uwepo wa Engineer Hersi Said, Waafrika wanapaswa kujivunia uwepo wa Engineer Hersi Said kama kiongozi ama miongoni mwa viongozi waandamizi katika soka la Afrika. Lakini pia viongozi na klabu ya Young Africans wanajivunia zaidi kwa sababu anayoyajifunza kule, anayoyapata kule ni makubwa zaidi ambayo anakuja kuimplement kwenye kikosi cha Young Africans na kufanya Young Africans kuwa bora na bora kila iitwapo leo. Na ndio maana amekuwa na mchango mkubwa kwenye safari ya mafanikio ya kikosi cha Young Africans katika misimu ya hivi karibuni. Anaposema anahitaji kuchukua kombe la Afrika, inapaswa kueleweka hivyo, na yuko serious kweli kweli kwa namna ambavyo anaendesha klabu, kwa namna ambavyo amejipanga na kwa namna ambavyo anatega mitego yake ya kuhakikisha kwamba anakwenda kuitengeneza Young Africans kuwa miongoni mwa klabu bora barani Afrika, na huenda hilo likaenda kutimia katika miaka ya hivi karibuni. Tazama namna ambavyo amekuwa akialikwa kwenye mataifa makubwa. Mkutano huu umefanyika Greece, ni miongoni mwa mataifa makubwa ambayo yamekutanisha viongozi wakubwa wa soka kutoka duniani pande tofauti tofauti kujadili masuala ya football. Anatoka hapo amejifunza vitu vingi vya kiuongozi zaidi, namna kuendesha timu, namna kufanya timu kuwa bora zaidi. Miongoni mwa timu ambazo zimefanikiwa kwa mafanikio makubwa duniani, anakutana viongozi wao wakubwa. Kwa hiyo ni njia mojawapo pia kupata sehemu ya kushusha viongozi, kushusha wachezaji bora kutoka mataifa tofauti tofauti. Kongole sana kwake Engineer Hersi Said kwa mafanikio haya ambayo anazidi kuyapata, na Watanzania na Waafrika kwa ujumla tunapaswa kujivunia uwepo wa Engineer Hersi Said katika soka la Afrika akiwa kama kiongozi mwandamizi.